Story Genge, stori za mtaa.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu kutoka Story Genge? Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunapiga story, tunarekebishana, tunaelekezana mambo mbalimbali ambayo tunapita katika maisha. Sasa leo nataka nikupe story moja ujifunze, kisha baadaye uone mambo ambayo unaweza ukayafanya ukiwa na wakati gani na vitu kama hivyo.
Ala, ni Story Genge.
Ni story ya marafiki wawili ambao marafiki hawa walishibana sana, wakapendana sana, wakawa wanafanya vitu vingi kwa pamoja. Na hawa watu wawili walisoma pamoja kwa muda, japo hapo walipofika chuo kila mmoja akachukua kile ambacho anakipenda. Basi mmoja akawa mwanasheria, mwingine akawa mfanyabiashara. Na Mungu akawabariki, kila mmoja akawa na jambo zuri ambalo anaweza kulifanya, kwa maana kazi nzuri ambayo ilikuwa inampa mshahara mzuri. Kila ilipokuwa ikifika weekend walikuwa wakitoka, wakatoka na ka spend time. Sasa kila mmoja akapata mchumba. Kwa hiyo kila mmoja akawa na mchumba wake. Kwa hiyo ratiba zikawa ni zile zile tu, kwa maana watu waliongezeka, lakini ratiba ikawa ni zile zile kwamba huyu ana mchumba na huyu ana mchumba. Ikatokea kwamba yule mfanyabiashara akagombana na mpenzi wake, wakaachana. Maisha yakaendelea kusonga. Huyu akawa na tafuta huyu, anazungumza, anasaidiana mambo kama haya na yale, kwenye kampuni zao zinashirikiana masuala ya sheria na biashara.
Ala, ni Story Genge.
Wakawa sasa wamepungua, waliongezeka kutoka watu wawili wakawa wanne, sasa wamepungua, wamekuwa watatu, mwanasheria na mpenzi wake, huku mfanyabiashara yeye akiwa yuko single. Maisha yakaenda, stories zikaendelea hapa na pale weekend. Sasa mambo yakaanza kubadilika taratibu. Huyu mpenzi ama mchumba wa mwanasheria akaanza kujenga mahusiano na mfanyabiashara. Wakaanza kutafutana kimya kimya hapa na pale, sababu zinakuwa nyingi. Mara nyingine mwanamke anaomba kutoka weekend, lakini anamuomba mumewe abaki atoke mwenyewe. Huku nyuma ya pazia kule wakitoka, kumbe mfanyabiashara naye anatoka na kwenda kukutana na mke wa mwanasheria ambaye ni rafiki yake.
Ala, ni Story Genge.
Maisha yakawa yanaenda hivyo. Lakini sasa kadri siku zinapozidi kwenda, mwanasheria akawa anahisi kuna jambo ambalo haliko sawa baina yake yeye na mpenzi wake. Maana maisha yalikuwa ni mazuri ya kupendana, ya kusaidiana na vitu kama hivyo. Miongoni mwa siku wakiwa kwa nyumbani, mwanasheria pamoja na mpenzi wake akahisi kuna dalili za kuwa na mimba. Mwanaume akamuuliza una mimba?
Ala, ni Story Genge.
Akamwambia mimi mimba sina, labda wewe unanihisi vibaya. Basi mwanasheria akamwambia okay, sawa, tutajua mambo ni marahisi. Kwa hiyo maisha yakaenda, mwanasheria akaumwa. Sasa kwenye kuumwa akaambiwa apeleke mkojo. Mambo akatokea tokea, akapishana pishana hapa, akaondoka na kile kipimo kutoka hospitali akaenda nacho nyumbani. Akawasiliana na daktari akamwambia kwamba asubuhi kesho nikiamka nakuja kukuletea kipimo chako. Kwa hiyo jamaa akahifadhi haja yake ndogo pale, akiwa anajiandaa kuondoka kwenda hospitali aende kazini. Bahati mbaya mkeo huku nyuma akati anafanya usafi, yani mpenzi wake, akaangusha. Akili haraka haraka ilomjia ni kuchukua mkojo wake akaweka, kwa sababu hawezi kumwambia mpenzi wake arudie kuweka, kwa sababu ameshachelewa, ameshaondoka na haraka za kuondoka, alichokifanya ni kuweka haja yake ndogo. Tukumbuke mwanamke huyu ametoka kimapenzi na rafiki yake, mchumba wake. Basi jamaa alivyofika kule akafikisha kile kipimo kwa daktari, majibu yakatoka. Majibu yalipotoka yakatoka kwamba yeye ni mjamzito wa miezi 2. Hichi kitu kilimuumiza sana kichwa. Ujauzito wa miezi 2 inakuwaje?
Ala, ni Story Genge.
Akapotezea. Aliporudi nyumbani akamuuliza mkewe, kuna kitu chochote ulifanya kwenye kile chombo ambacho nilipeleka kipimo changu cha haja ndogo? Akaambia mimi sikufanya kitu. Akaambia okay, sawa, ila nahisi una ujauzito kwa sababu humu ndani tunakaa watu wawili, huu mkojo utakuwa na hii haja ndogo itakuwa ni ya nani? Basi akaambishia pale, akaondoka. Akaenda kumfuata rafiki yake, wakazungumza sana mambo mengi, akaambia bwana, hawa wanawake sio watu wa kuaminika kabisa, ni watu ambao unatakiwa utumie nguvu nyingi sana kuwajali, achana nao. Wewe kama vipi, mkapime, ukiona ni hivyo achana naye. Bwana mkubwa akasema sawa, kupima ilikuwa ni idea nzuri. Kwa hiyo akaenda akamchukua mpenzi wake, wakaenda wakapima. Walipopima sasa, akakuta kweli ana ujauzito. Kumuuliza ujauzito wa nani, mwanamke akakimbia. Kukimbia mwanamke akasema sawa, kama umeamua kukimbia it's okay. Baadaye akarudi. Kurudi wakaongea wakayamaliza, akaambia bwana, wewe kwa sababu umerudi, basi we tumalizane tu sasa hivi tuachane, kwa sababu ulikimbia, hatukupata muda wa kuzungumza. Kwa hiyo tuachane. Akasema okay, sawa, tumeachana. Basi kadri muda ulivyokwenda, jamaa akaanza sasa kushtukia ile issue, kwa sababu mwisho wa siku akawa anakutana weekend nini nini, akaambia anawahi kuondoka, alikuwa na muda anakaa mpaka saa 6 usiku, saa 7, sometimes mpaka asubuhi ikiwa inakaribia weekend hivyo. Kwa mfano Ijumaa ile kuelekea Jumamosi ananyoosha, Jumamosi na Jumapili ananyoosha mpaka asubuhi hivyo. Basi akaambia okay, bwana, mimi nimetoka na mpenzi wako, elewa, toka na mpenzi wako, nimemchukua, amekuja kwangu.
Ala, ni Story Genge.
Akaambia sawa, iko sawa, lakini Nakupa tahadhari moja. Akikufanyia alichonifanyia mimi, naomba usimwache au usimfanyie kitu kibaya, mwache ende zake kama nilivyomwachia mimi. Akakubali mfanyabiashara, akamwambia okay, it's fine, mimi nitaendelea naye. Sasa kadri muda unavyozidi kwenda, mimba inazidi kuwa kubwa, na sasa si mama, majukumu yamehama kutoka kwa mwanasheria, majukumu yamehamia kwa mfanyabiashara ambaye anahisi kwamba ile mimba ni ya kwake. Maisha yakaendelea kwenda, mimba ikakua, anakutana, maisha yakawa kawaida sana. Huyu mwanasheria naye akapata mpenzi wake mwingine ambaye maisha yaliendelea kuwa mazuri zaidi. Mambo yakaenda na hapa na pale, vitu vikawa vimekaa sawa. Siku ya siku bwana, mwanamke akajifungua. Fika muda wa kujifungua, mwanamama yule akajifungua. Mwenyezi Mungu akabariki, mtoto akatoka wa kiume. Kutoka mtoto wa kiume ikaja tatizo kwenye kupima DNA. Tupumzike hapa. Usisahau kusubscribe na kulike Story Genge Online TV. Turejea kwa ajili ya kipande cha pili, tumalizie story yetu. Subscribe na kulike.
Story Genge, stori za mtaa.